Mnakaa pamoja, mnalala pamoja kwa kitanda moja na mnakula pamoja.
Na tunaaminiana pamoja na tunakula pamoja, na kwa nyumba hachelewi kuingia. Hapana,
Lakini mapenzi hakuna.
hakuna kupatana kimwili hakuna,
Until mufanye harusi.
until tufanye harusi. Ule mzee wako niko na mimba yake
Huyu alikupata kwa soko akakuambia
kwa soko, ako na mimba ya bwana yangu.
bwana yako huyu Samson ama ule ambaye alikufa.
Huyu bwanangu huyu Samson huyu mmoja huyu.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let's take the banger to 2,000 likes. Watu wangu wa premiere, let's do that. By the time premiere inaisha, we are already at 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. And of course, I'm here with our people of the day. Nataka watusalimia, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm fine.
Uko salama?
Niko salama kabisa.
Nataka usalimie angels pale.
Angels mambo, niko salama.
Waeleze jina.
Naitwa Samson.
Samson. Karibu sana Mr.
Niko hapa.
Samson.
Karibu.
Hi.
Hai tu, niko salama.
Uko salama? Nataka usalimie angels.
Hai, naitwa Rebecca.
Waeleze jina. Rebecca.
Yeah.
Haya, karibu sana Rebecca.
Asanti.
Yes. How are you?
I'm fine.
Salimia angels.
Hi, Angels.
Waeleze jina.
Naitwa Milly.
Milly. Uko aje siku ya leo?
Niko poa.
Karibu sana.
Asante.
Yes. Na Rebecca, najua tulikuwa tumezungumza na ukaniambia uko na mambo unataka tuzungumze hapa kwa hii ground yetu. Karibuni sana. Kwanza kabisa ningetaka kujua, kwa sababu naona hapa Mr. Samson mumeketi na yeye, huyu ni nani kwa maisha yako? Mumejuana kwa muda upi na mambo iko aje?
Samson ni mzee wangu, na tulipatana na Samson baada ya kukaa na bwanangu. Bwanangu tangu alipokufa ni miaka 6 iliyoisha. Na nilikuwa na mzee wangu akakufa, tangu alipokufa ni miaka 6.
Ulikuwa na mzee? Aha. Okay. Aha.
Wakati alipokufa nikakuja nikapata na Samson, na mzee wangu kwanza aliniacha na watoto watatu.
Okay. So uko na watoto watatu kutoka kwa mwenye aliaga.
Niko na watoto kwa mzee wangu mwenye aliaga.
Oh, sorry sana. Ilikuwa ni ugonjwa ama ni nini ilifanyika?
Alipata na road accident.
Oh, okay.
Akabondwa na gari, tukaenda tukamzika, tukarudi, nikaendelea kukaa na watoto wangu kidogo.
Yeah.
Baada ya miaka 4 tukapatana na Samson.
Kweli kweli.
Na ndio tumekaa na Samson kwa miaka 2 tukiwa kwa kwamba tunaaminiana. Nataka tukae na yeye, mambo ya mapenzi tukaweka kando kwanza, tunataka tukae na yeye kwa ndoa, tukae kwanza mpaka tufanye harusi yetu. Na mimi ni mama kanisa, ni mtu anaheshimika vizuri kabisa.
Unamaanisha nini ukisema mambo ya mapenzi mlieka kwanza kando
Mambo ya kukutana kimwili tulisema tuweke kando kwanza.
wewe na Samson?
Mimi na Samson
Kwa hiyo miaka miwili hamjakutana kimapenzi?
hatujakutana kimapenzi, tunangoja harusi yetu Disemba.
Eh. Hii December.
Hii Disemba nataka tufanye harusi yetu, mimi na huyu mzee wangu Samson.
Okay. Okay. So saizi mnaishi pamoja ama huyu anakaa kwake na wewe unajikalisha?
Mimi sasa tunakaa pamoja kwa nyumba moja
Sasa tunaishi pamoja.
Okay.
na tunaaminiana.
Mnakaa pamoja?
Na tunaaminiana pamoja na tunakula pamoja, na kwa nyumba hachelewi kuingia.
Mnalala pamoja kwa kitanda moja? Na mnakula pamoja?
Hapana,
Lakini mapenzi hakuna.
hakuna kupatana kimwili hakuna,
Until mufanye harusi.
until tufanye harusi. Mimi ni mama mwenye nangoja, mimi ni mama kiongozi, mama kanisa, na watu wananiheshimu.
Okay. So tunaweza tukakuita mama assembly.
Mama assembly mimi.
Okay. Okay. Watu wanakuheshimu.
Wananiheshimu mbaya sana.
Okay.
Sasa ndio tuko naye.
Na hiyo ni kitu ambayo mlikubaliana?
Tulikubaliana. Tulikubaliana na bibi yangu hapa Rebecca, ikakuwa tukae miaka 2 after tumeoana ndio angalau tunaweza kuwa involved kwa kitu kama sex.
Oh, okay.
So tuliamua ku abstain mpaka sahii angalau tunaelekea mwisho ya ku abstain iko karibu kuisha.
Wow. Hadi Kwa mzee niko karibu kuisha. So wewe unangoja.
Tumevumilia sana.
Umevumilia sana.
Nimevumilia sana.
Okay.
Ningoje hii siku njema angalau mambo ikuwe mzuri.
Okay. Harusi ni hii December.
Harusi ni hii Disemba.
Tumeinvitiwa sisi kama The Reunion Show.
Mmekaribishwa. Kwanza nyinyi ndio watu wa kwanza nimewakaribisha angalau tuone kama mambo itakuwa ama mambo itakuwa.
Okay. Wow. So you guys mulikaa tu chini na mkaamua mtafanya vitu according to venye Mungu alisema.
Ni hivyo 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 ndio tuliweka ahadi yetu.
Venye Mungu alisema.
Yeah.
Lazima itimike.
Kweli.
Eh.
Sasa pia wewe unangoja harusi.
Lazima itimike vile tuliweka ahadi yetu.
Ni kweli.
Okay.
Eh.
Lakini mnaishi kwa nyumba moja,
Ni kweli.
Eh.
Tunaishi kwa nyumba moja.
mnalala kitanda moja,
Tunalala kitanda moja.
Hata nyumba naingia mapema.
hamfanyi chochote.
Tufanye chochote.
Na temptations hakuna.
Temptation zipo lakini ni kuvumilia tu.
Wewe kwako temptations hakuna, yeye anasema ziko.
Kwamba Mungu ziko lakini ni kuvumiliana.
Nauliza babe, eh? Temptation ziko wapi tena? Eh?
Bebu wangu, wacha nikwambie ukweli, temptation ziko. Hii ni mwili. Hii mwili ina mahitaji. Na ukitaka kujua uko normal, ukitaka kujua uko active, lazima ukuwe na these feelings.
Mm.
Lakini sasa unajaribu tu kuabstain kidogo ndo angalau, yani unajaribu kujisaulisha. Ndio maana saa zingine unapata babes, nimetoka nimeenda nimekaa na marafiki zangu huko nje, tunaona video kidogo angalau napoteza poteza hii akili inakuwa haiko, nikikuja kwa nyumba nalala tu.
Oh. Oh, marafiki zako wale wanaume, si ndio?
Tunakaa kaa nao kidogo, tunapiga story, tunapiga gumzo, tunaona mpira kwa sababu unajua mimi nakuwa fan wa football.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Okay.
Kuanzia kitambo nimekuwa fan wa football. Sasa naona hii mambo inaelekea ati nasikia nataka. Naona wacha nikaone mpira.
Okay, sasa acha niulize kwa sababu yeye anasema alikuwa kwa ndoa before, bwanake aliaga unfortunately, ndo mumepatana. Wewe pia ulikuwa kwa mahusiano ama this is your first relationship?
Mimi pia nilikuwa kwa mahusiano, mimi pia nilikuwa kwa ndoa, lakini the last 3 years, 3 years ago nilikuwa kwa ndoa, lakini nilipokuwa niko kazi nilikuja nikapata bibi yangu ametoroka na watoto.
Okay.
So kuanzia hiyo muda mpaka saa hii imekuwa ni 3 years.
Okay, na ulipata mtu already.
So nikakuja nikapata mtu already, nikaona wacha tuone kama juu singemngoja.
Yeah.
Nilishindwa kungoja, nikaona wacha ni tafute mama kanisa.
Ukaona utafute mama kanisa.
Ule hatatoroka.
Na hebu nikuulize babe, eh?
Vile alitoroka.
Huyo bibi yake aliyotoroka huyo, hamuongeangi?
Huyu bibi yangu aliyotoroka sijaiongea mpaka leo hii.
Eh. Hata mkutanangi?
Hatujawahi hata kutana. Hata
Na uliniambia si uliniambia ulimuenda naye na watoto wangapi?
Sawa.
Watoto wawili.
alina na watoto wawili.
Sasa hao watoto wawili huwasaidi?
Hawa watoto wawili mimi kama hata sina namba ya simu ya huyo bibi yangu aliyoenda, sasa hii naweza kuwa aje, hata naweza wasaidia aje kwa sababu siwaoni.
Mm.
Unaweza saidia mtu uoni?
Mm.
Si yule mtu ameenda ameenda, sasa hii niko na wewe.
Okay.
Sasa wachana na mambo ya ule alishaenda. Sasa hii niko na wewe.
Okay.
Wewe ndio bibi yangu ule nakuja kuoa. Kwa hivyo tarajie mapya.
Okay.
Tusitarajie ile iliyopita.
Sawa sawa, lakini kuna ishu kubwa sana ambayo wewe mam ulikuwa nayo ukasema tukuje hapa siku ya leo, kwa sababu kuna huyu msichana hapa anaitwa Milly ako na sisi. Huyu ulisema afike hapa. Sababu gani ulisema huyu msichana akuje hapa leo?
Juu huyu msichana anaitwa Milly, ndio sikia nikimuuliza vizuri, eh? Bibi yake alienda watoto wawili, eh? Humsaidii, eh? Nitaka kujua kwa ya kwamba chanzo anajua Milly ama hajui Milly, eh?
Kama anajua Milly ama hajui Milly.
Eh, nilikuwa kitaka kujua sababu kwanza nimesikia kijileta akisema kwa ya kwamba, eh? Lakini unajua anafanya ni kuna majaribio.
Wewe unajua Milly, wewe unajua Milly.
Mimi sijuangi Milly, tumekutana kwa soko.
Mmekutana kwa soko.
Kwa soko.
Okay.
Kufika kwa soko akaniambie, "Hey, mama kanisa." Eh? Na kuonanga tu ukitoka kanisa ukiingia kila saa. Na ushirikanga nikamwambia mimi nashiriki kanisa fulani. Na nikwambie kitu moja. Nikamuuliza unataka kuniambia nini? Nikamwambia juu mimi ni mtumishi wa Mungu, na ni mama kanisa, hebu nielezee. Akaniambia nataka kuambia lakini stress sikukule. Nikamuuliza stress gani nitakulwa na mimi? Unajua ni nini? Mm? Ule mzee wako niko na mimba yake.
Huyu alikupata kwa soko akakuambia
Kwa soko ako na mimba ya bwana yangu.
bwana yako huyu Samson ama ule ambaye alikufa.
Huyu bwanangu huyu Samson huyu mmoja huyu. Hmm?
Wewe uko na mimba ya nani?
Ya Samson, huyu Samson.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Niko na mimba ya Samson.
Hiyo ni uongo Rebecca.
So wewe na Samson mnajuana.
Tunajuana, nilikuwa rafiki ya bibi yake mwenye alienda 3 years ago.
Hapana, hapana kabisa, hapana.
Okay.
Wakati bibi yake alienda, yeye akabaki peke yake juu bibi yake alienda juu ya cheating, alikuwa ana cheat.
Haijai fanyika hivyo.
Huyu alikuwa na cheat.
Alikuwa mtu wa kucheat.
Okay.
Akaamua kukujanga mahali niko juu tulikuwa tushazoeana na yeye.
Okay.
Ananipigia simu, ananiuliza kama niko kwa nyumba.
Anakuja tukaendelea hivi urafiki, akaanza kuniita babe. Siwezi kaa hiyo miaka kama sina mtu.
Yeah.
Unajua tu mahitaji ya wanaume lazima washughulikiwe. Akaona energy bado ni mdogo. Sasa mimi ile harakati ya tumekaa tunapika, ananiletea hadi pesa. Tunapika na yeye tunakula vizuri, mimi nampikia vizuri kama bwana.
Wow.
Tunakula, ile harakati tunajipata tumeshapendana. Tukapendana, tukafanya tendo. Sasa nakuja kupata niko na mimba.
Hapo Mili hapo unasema uongo.
Wakati nilimwambia we nyamaza.
Mili hapo unasema uongo.
Wakati nilimwambia niko na mimba.
Mili hapo mimi siwezi sikizana na wewe. Mili kwanza acha nikwambie Mili.
Sikiza kwanza, nyamaza usikie.
Wewe ulikuwa rafiki ya bibi yangu.
Ya, nilikuwa rafiki ya bibi yako.
Unasikia? Na wewe ndio nikijaribu kufigure out, nikijaribu kuangalia vitu from another perspective, najaribu kuona kama wewe ndio ulidanganya bibi yangu na ulimsaidia kutoroka.
Mimi namdanganya, mimi ndio nilikwambia uende ukachiti.
Ulisaidia bibi yangu kutoroka kwa sababu mimi na wewe, mimi
Wewe ulikuwa unapenda kuenda nje kutoka kitambo. Sasa hata ukikuja kudanganya huyu Rebecca ati una abstain miaka 2.
huko nje nikienda tulikuanga na wewe.
Una abstain miaka 2 wapi?
Huko nje tukienda huko nje tukienda tulikuanga na wewe.
Ulisikia wapi? Hii lazima ulee hii, unalea hii.
Ulikuwa unajuaje nikienda nje? Nilikuwa nikienda nje naenda na nani?
Nilikuwa najua nimekupata mara mingi unaenda, anapata message kwa simu yako, ananipigia simu ananiambia saa zote analia.
Juu unaniambia nikienda nje. Ah, hapana. Mimi tulikuwa tunasalamiana. Sisi
Wewe ni mkora kutoka kitambo wewe.
tulikuwa tunasalamiananga.
Bebu, hebu
Hata
Ah,
nikuulize, eh?
amekuvumilia miaka mingi sana.
tulikuwa tunasalamia.
Hiyo ni mpira ulikuwa unaenda kuona?
Hapana. Hapana.
Eh?
Mimi ndio football sasa.
Hapana bibi yangu.
Mimi ndio football.
Bibi yangu, wacha nikwambie kitu moja.
Hiyo ndio bado ulikuwa unaenda kuona.
Bibi yangu, wacha nikwambie kitu moja.
Mama hivi tukuone mama.
Wacha nikwambie kitu moja. Bibi yangu huyu ananidanganyia. Kusema ukweli, bibi yangu huyu ananidanganyia kwa sababu huyu tulipatana naye kitambo nikiwa na bibi yangu. Huyu Mili nilimjua kitambo.
Bebu, unajua mimi naona hiyo kitu ndio imefanya hata bibi yake akatoroka.
Hapana.
Hiyo ndio imefanya akatoroka.
Bebu, unajua ndio naona kitu yake bibi yake akatoroka.
Bibi yangu, wacha nikwambie ukweli. Wacha nikwambie ukweli. Hata wafanye nini, hata aseme nini. Hii Disemba lazima tuende out, lazima tuwe tukasikie vizuri. Hii ni vizuizo. Ile kitu inazuia mambo yangu na yako isiende mbele. Hii ni shetani imekuja na imejileta yenyewe. Unaona?
Huyu ni shetani.
Hii ni shetani amejileta mwenyewe.
Mimi ni shetani. Mimi shetani nimekubebea mtoto.
Huyu simjui, huyu bibi yangu huyu.
Mimi nimekubebea mtoto.
Huyu sijai muona. Huyu ananiwekelea.
Sasa Rebecca unadanganywa. Rebecca unaambiwa
Huyu mimi huyu
Umesema vizuri, kwanza ni rafiki ya bibi yako mkubwa.
huyu ni sasa saa hii amegeuka shetani kwa sababu ameleta ushetani hapa.
Sasa bebu, hebu nikuulize tena, ni shetani tena?
shetani na unadanganya bibi yako tunaendaga football.
Anataka kuharibu uhusiano, anataka kuharibu uhusiano yangu na we.
We Samson, unaendaga football wapi?
Mahali nimetoka na we bibi yangu, na mimi nakwambianga ukweli. Mimi naendaga hapana, hapana, acha nikwambie wewe hata mimi hata najua, mimi hata najua kwako.
Football, mimi ndio football yako. Mimi ndio kiwanja. Sasa Rebecca, kaa ukijua unadanganywa. Huyu ni uongo. Unajua kwangu, unajua hata unanisaidianga kulipa rent.
Najua kwako mimi. Tunapatananga wapi? Tunapatananga wapi?
Unanisaidianga unalipa rent, unaninunulia chakula,
Wapi? Nini inaonyesha na kusaidianga kulipa rent?
Na ni huku mimi mwenyewe nalipanga rent.
unaninunulia manguo.
Hapana bibi yangu, acha nikwambie ukweli.
Mimi mwenyewe ndiye nalipanga rent.
Bibi yangu, acha nikwambie ukweli.
Wewe unalipa rent kwako
Babes.
Nalipa rent kwangu,
na yeye analala kwako.
Babes.
analala kwangu, tunaishi na yeye.
Hapana babes. Babes.
Hiyo mambo ya harusi yote mimi ndio nimesimamia.
Babes.
Ule mzee wangu alikufa, aliniachia mali. Eh?
Wow.
Na nikaona siwezi kaa peke yangu, afadhali nifanye nini? Nifanye harusi, nitafute nifanye
Utafute.
Babes, mimi nakupenda.
harusi. Alafu huku nako analipia huyu mwingine rent.
Usisikie hii maneno. Babes wangu.
Eh?
Unanilipia rent, unanibaia chakula,
Kumulisha na mulisha.
Babes.
Eh?
Babes.
unanibuyia nguo.
Hapana wewe wacha uongo.
Eh?
Wacha
Hiyo ni ukweli.
Wewe, hebu jibu
kufanya
Nasema ukweli.
Rebecca, jibu Rebecca. Yeye ndiye anafanya kila kitu, pesa zako zinaenda
bibi yangu. Rebecca.
Kwa wengine.
kwingine.
Mimi hapana. Sifanyangi hivyo bibi yangu.
Eh?
Kusema ukweli sifanyangi hivyo bibi yangu. Bibi yangu wewe unajua.
Ah.
Sasa bibi yako ni nani?
Mimi
Huyu ndio bibi yako ama ni yule mwenye alienda?
Bebu, acha nikuambie, bebu, acha nikuambie, hata vile niambia kwa ya kwamba huyo bibi yako mama watoto hao wawili, hamkutaningi, mnakutananga hata unamsaidia.
huyu Rebecca wangu huyu ndio Rebecca wangu sasa. Rebecca wangu.
Na huko nako nidanganya ukikula pesa zangu bure.
Hapana. Hapana, hapana, hakuna kitu kama bibi yangu hiyo haijai nifanyikia.
Eh? Okay, nipate ukiniambia nipate hata shilingi 200 nikatembea nje kama wanaume wengine. Yangu ndio napeleka kwa wanaume wengine, wanawake wengine.
Bibi yangu uongo.
Analeta tunanunua nyama tunakula na yeye.
Bibi yangu hakuna kitu kama hiyo. Hakunanga nyama ya 200 bibi yangu.
Tunakula na wewe.
Hakunanga nyama ya 200.
Chini
Babes wangu, hakunanga nyama ya 200. Ukienda kwa mtu lazima ukuwe na pesa mingi. Mimi siendagi kwake, mimi naendaga kuona mpira.
ndajuaje kama ile akaunti yangu unaniibianga?
Nikienda kuona mpira na kunywa soda.
Ndajuaje kama unaniibianga?
Soda ni 100 tu peke yake. Soda ni 100, ukinipatia 200 bado narudingi na change. Nikirudi na change napitia nje.
Wewe ni kama unaniibianga ingine.
Hapana bibi yangu, acha nikwambie ukweli.
Eh?
Mimi sina uhusiano na yeye.
Tuseme ukweli
Eh?
Mimi sina uhusiano na yeye.
tunakulanga na wewe. Pesa yake tunakula na wewe. Sikuwa najua kama yeye yako kwanza.
Bibi yangu huyu anataka tu kuharibu uhusiano.
Ngoja kwanza.
Hakuniambia kuna bibi.
Haukukuwa unajua huyu ako?
Huyu anataka tu hapana.
Sikuwa najua kama kuna mwingine.
Alikuwa anakuambia nini?
Nilipata tu ako peke yake. Yeye mwili inamsumbua.
Oh. Okay.
Na anaenda mara kazi usiku, mara endi mchana tuko na yeye.
Okay, na juu unajua his previous relationship mlikuwa tayari msha connect.
Anajua naweza pigia bibi yake
Kama wewe
Mili.
nimwambie.
Okay.
Lakini bibi yake hajui kama tuko na yeye.
Mili.
Sasa sikuwa najua kama Rebecca ako.
Okay.
Nikapata habari ya huku kwa siku ya Sunday, nikaambiwa ati kuna harusi imetangazwa na ni ya ule Samson.
Ule rafiki yako.
Yeah.
Sasa mi nikasema natafuta nani? Rebecca, juu huyo mwenye aliniambia alikuwa anajua details hadi za Rebecca. Akanipea.
Ukamtafuta ukamwambia.
Nikatafuta Rebecca nikamwambia ajue mwenye ana deal na yeye.
Yeah. Yeah.
Wezi niambie mwanaume anakudanganya ana abstain 2 years.
2 years abstinence.
For what? Hii Kenya tuko.
Wacha nikuulize kitu moja.
Abstain 2 years unadanganya.
Hebu nikuulize, eh?
Wacha nikuulize kitu moja.
Anasema bibi yake alina watoto wawili. Ni kweli sasa ni bibi yake alina watoto wawili kweli? Mimi nasikia si watoto wawili huyu ni.
Alienda na wawili.
Hapana, bibi yangu alienda na watoto wawili mama.
Alienda na wawili.
Ana watoto wawili.
Okay.
Ni watoto wawili mama. Hao wengine walikuwa wa dada yake.
So mama, hata wewe haujui maisha ya past life ya huyu, haujui maisha yake ya hapo nyuma.
Ah, maisha yake sijui. Mimi niliona nimepata mwanaume baada ya ule kufua, nikasema sasa badala ya kushinda nitembeange huku na huku, ni mama na mimi ni mama mwenye naheshimika, mama kanisa.
Yeah. Kweli.
Nikaona kama nimepata uongo, nasema rokota chokora kwa kuleta hapa, osha mzuri, faili
Babes,
Kana yeye.
nikaa na yeye. Eh?
mimi nakupenda.
Na uko na pehela zako.
Babes wangu.
Na niko na pesa zangu.
Yeah.
Babes wangu.
Nataka nikitafuta nini? Eh?
Babes.
Hawa siku hizi wanatafuta wenye
Nashanga.
Babes, babes, wacha nikuambie.
wanawaosha. Hawa wanatafuta wenye wanawaosha.
Babes, ona, wacha
Akishang'ara
Unaosha anaenda anatafuta
babes.
anaenda kwa mili.
mwingine.
Babes wangu, wacha nikuelezee kitu moja. Mimi hata ukielezea huyu mwanamke anaitwa Milly. Milly, kuanzia ujuane na bibi yangu ule aliyeenda mpaka leo hii haujai kuwa na bwana?
Niko na bwana na hayuko.
Na huyo bwana yako anakuanga wapi?
Anakuanga nje.
Na how comes ukubali mimi tena nikuje mpaka kwako nikupatie mimba, alafu kuje ulete hii kesi hapa mbele, na wewe mwenyewe uko na bwana?
Si, niko na mahitaji kama wewe. Niko na mahitaji kama wewe.
Wewe mwenyewe uko na bwana. Si unaona wewe, si unaona hii ni mambo ile unaweza kuwa tu unaleta ndio mambo isiende vizuri katikati yangu na bibi yangu.
Bwana haina shida. Na mimi sitaki udanganye Rebecca, kuwa straight vile yeye Rebecca ako.
Hapana, mimi niko very straight, niko very straight.
Sikumdanganya. Sasa ni ulee mtoto ama uniambie vile tutafanya.
Huyu ndo bibi yangu. Huyu ndo bibi yangu ule, huyu ndo bibi yangu ule
Harusi isimame ama mlee mtoto.
So wewe harusi hii harusi inasimama.
nimeamua kuoa.
Harusi yangu haisimami.
Inasimama kama
Haiwezi simama.
Harusi yangu haisimami.
mpaka ulee.
Bibi yangu
Kulea nayo
Eh?
haiwezi simama.
atalea.
Hii lazima iende.
Eh?
Hii lazima iende bibi yangu.
Harusi yangu haitasimama.
Hii lazima iende, lazima
Kwa sababu ya
Eh?
Mombasa.
Na uniambie ukweli kitambo hiyo siku ifike.
mtu ati.
Mimi nakwambia ukweli.
Eh?
Ndio maana umemleta hapa.
Kusema ukweli, mimi sina uhusiano.
Eh, nataka ukweli yako.
Sina uhusiano na yeye na sijai kuwa na uhusiano na hakuna mahali popote tushawahi hata shikana hata hivi.
Eh?
Sisi hata salamu, wacha nikwambie tu, hata salamu inakuanga ni hivi.
Okay.
Hata hatujawahi salamiana.
Wanaume.
Hatujawahi salamiana. Mimi nakwambia ukweli bibi yangu, hii mambo yote hii ni majigambo tu.
Mwanaume. Wanaume si mko na uongo jameni.
Hii ni mtu anakuja anajaribu tu kuharibu tu uhusiano katikati yangu mimi na we.
Sikia vile unajitetea Samson. Sikia vile unajitetea uongo.
Lakini kusema ukweli mbele ya Mungu ule aliyejua anatuona hata saa hii anatuona. Mimi sijai hata mgusa hivi. Sasa hii mimba inatokea wapi?
Hey. Wewe umeabstain for 2 years.
Hii mimi mimi niliamua kuvumilia mam.
Umeabstain.
Kwa sababu niliamua kuwa mama kanisa, unashughulika na kanisa sana, pia mimi nikaamua hata pia mimi
Na kwanza unajua umesema majaribio iko.
hapana, mimi majaribio iko.
Eh?
Amesema nimesikia.
Majaribio iko.
Kwanza umesema majaribu iko.
Lakini nimejaribu kuvumilia, nilijaribu kuvumilia hii majaribu.
Hii ndio majaribio. Si ndio?
Unaona hii majaribu mam, nilijaribu kuivumilia na nikaivumilia mpaka nikawezana nayo.
Eh? Sasa wakati uliovumilia ukaipata nayo sasa.
So umeiepuka kabisa.
Hiyo imeepuka.
Okay.
Eh?
Mimi sasa niko sawa.
Okay.
Nangoja Disemba bibi yangu tufanye harusi.
Ile football unaendaga kucheza.
Angalau tukue bibi na bwana.
Unaendaga kucheza football wapi? Nakula kwangu.
Mam, hapo Milly hapo
Kumbe uko na bibi.
Sasa
umenidanganyia.
We ni mchezaji kweli.
niulize kwa sababu
Mili wewe sio mtu mzuri.
Enda we ni footballer kweli.
wewe, ngoja kwanza, wewe sasa umekuja hapa uko na mimba, unasema ni yake. Si ni kweli? Wewe mwenyewe tunasikia uko na mzee. Mzee wako yuko ati wapi?
Ako ng'ambo, akuangi huku.
Hakwangi huku. So hii mimba ambayo uko nayo si ya mzee wako.
Si yake, ni ya huyu.
Mzee wako anajua uko hapa kukesi kuhusu mzee wa wenyewe.
Ajui na sitaki hata ajue. Na hata ajua.
Lakini huyu mtoto unapata.
Napata na ni analea.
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 Na kwani bwanako amekaa ng'ambo miaka ngapi? Mili?
Amemaliza mwaka sahi.
Na atarudi lini?
Atarudi next year.
Utaenda wapi na mtoto kwanza?
Umejua hauwezi lea mtoto sio wako.
Hakuna mahali ananipeleka.
Najua mimi silei mtoto sio kwangu.
Hauwezi, hiyo imekataa.
Najua mtoto mwezi wangu sileangi.
Hiyo Hiyo
Huyu si atalea mtoto, si wewe utalea.
siwezi mtoto ule sio
Atalea wapi? Na mimi mwenyewe mimi ndio kila kitu.
Atasaidia mtoto huyu.
wewe unaweza lea mtoto ule hujui.
Mimi ndio kila kitu.
Nitamwekea kwa mlango yake huyu.
Huh?
Atalea kwa huyu.
Kwa nani? Nimekwambia ile nyumba ni yangu. Eh.
Hiyo sitaki kujua, bora
Eh?
Bibi yangu,
Samson atalea mtoto wake.
Nyumba ni ya nani?
Ni yako, lakini yeye aliniambia yeye ako na
Yangu. Eh? Randi ni mimi, kila kitu ni mimi.
hapo hakuna kitu kama hiyo.
Si ni kweli? Hakuna mwepa ataingilia.
Huyo mtoto naye Samson atalea.
Jipange. Milly, jipange.
Nitajipanga nikiwa na Samson. Juu sitaki kuolewa
Mimi Milly siko na wewe.
Rebu wangu
na yeye, sitaki
Mimi
haendi mahali.
kuolewa lakini mtoto analea.
niko na bibi yangu, mimi siko na wewe.
We kazi yako ni kuzaa tu, ukiacha watoto wakiendanga.
Siko na wewe.
Wengine wameenda, wengine unaacha.
Huyu bibi yangu Rebecca amenitosha.
Na huyu utapea pia uache.
Rebeka wangu amenitosha. Mimi sitaki mwingine, sitaki kuongezea mili.
Hata huyu ulisema anatosha, mimi ukasema anatosha, huyu anatosha pia.
Na hata wewe najua wewe ndio ulikuwa chanzo ya siku yako, ile chanzo ya siku ya kwanza wewe ndio ulikuwa chanzo. Na mimi hiyo kitu sasa hii inakuja kuingia vizuri.
Mimi nakuingilia
So huyu
Na bibi yangu unaona ananiwekelea tu, na yeye ndio aliharibu ile ya kwanza, hata kuharibu mpaka ya pili.
nini? Wewe unajua umezaa watoto wangapi nje?
Mimi
Kila kona uko na mtoto, kila kona uko na mtoto mpaka bibi yako akaenda.
Na washughuliki.
Na ushughulikie hata mmoja.
hapo sasa
Hiyo
Ndio maana mke wake
hapo.
ndio kazi yako.
alienda.
Ndio maana bibi yako alienda.
Nauliza babe, uko na watoto wangapi nikuulize?
Kazi yako ni hiyo tu ya kuzaa kuzaa.
Bibi yangu hakuna.
Unazaa wakienda
Simama hivi ndio nikuone pale mam.
Bibi yangu hakuna kitu kama hiyo.
Eh? Nakuuliza babe, uko na watoto wangapi kwanza? Unasikia kila kona kila kona uko na watoto?
Hapana.
kila kona
Bibi yangu
Eh?
amezaa Rebecca, acha nikwambie.
inasemekana usisikie kenye mtu anasema. Umejua ukisikia hii maneno hii inasemwa semwa, bibi yangu, wacha nikwambie tu ukweli.
Eh?
Mimi hakuna mtu mwingine niko naye na hakuna mahali popote niko na mtoto. Wale watoto wangu wale walienda wawili, hao ndo wako.
Sasa fanya hivi.
Labda unipatie wengine, Mungu akijalia next.
Babe, fanya hivi. Ukitaka amani kati yangu mimi na wewe, babe fanya hivi.
Ni kweli bibi yangu.
Eh? Ukitaka nisisimamishe nitafute mwingine, fanya hivi babe. Nataka uniambie ukweli wako.
Ni kweli.
Uko na bibi wangapi? Na uko na watoto wangapi?
Bibi yangu sahi, kwa sahi.
Na hao watoto wake wote, si ati nini? Mimi naweza walisha wakuje wote wakae hapo.
Bibi yangu, acha nikwambie kitu moja. Mimi sahi ule bibi yangu wa kwanza ule alienda na watoto wangu wangapi? Alienda na watoto wangu wawili. Sahi sina mwingine. Sahi wewe tu.
Na wengine nasikia huku kando kando.
Huko kando kando hizo ni rumors. Umejua rumors, umejua hii mambo, hii mambo inasemwa semwa.
Hakuna rumors. Hakuna rumors. Bibi yako alienda juu ya uliacha mwingine na mimba, mwingine ako na mtoto mmoja.
Wewe ndo ulikuwa unadanganya bibi yangu, wewe ndo ulikuwa unadanganya bibi yangu, wewe ndo ulidanganya bibi yangu mpaka dakika ya mwisho akaenda.
Bibi yako mpaka akakasirika akaenda. Na danganya bibi yako, kwani yeye ana akili? Kwani yeye ana akili?
So wewe ulikuwa
Hapana.
Si ako na akili?
unajua shida zao zake na mke wake?
Nilikuwa najua shida juu bibi yake alikuwa ananiambia anapatana
Walikuwa marafiki.
Alikuwa anaitwa nani mke wake?
nazo. Ruth alikuwa anaitwa Ruth.
Wamezaliwa pamoja, wamelelewa pamoja.
Ruth. Okay, so umelelewa na Ruth, mke wa huyu
Tumelelewa na yeye. Na
Amelewa mke
ex-wife. Kulelewa na yeye kivipi?
So anajua mambo yake mingi.
kutoka utotoni tumetoka area moja yani.
Okay, okay.
Tumegrow pamoja hadi kusoma kila kitu.
So anajua mambo yake mingi.
So namjua kama sister yangu tu kabisa.
Okay.
Sasa wakati yeye aliona huyu anamsumbua, mara ampei chakula, mara analala nje, mara amezaa huku, ameacha watoto huku, au wanawake wanampigia simu.
Yeah.
Tunajua tu wanawake wakipata huu bwana ako na bibi lazima waanze
Hapana, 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 nilikuwa
Waanze kusumbua bibi.
kusumbua bibi.
nafanya kazi, nilikuwa nafanya
Yes.
Sasa bibi akipigiwa simu huyu akiulizwa, anaanza vita.
kazi. Hakuwa analala njaa. Nilikuwa nafanya kazi, hakuwa analala.
Si bibi akachoka, yeye akatoka.
Nilikuwa nafanya kazi.
Vile alienda, si akabaki peke yake.
Hakuwa analala njaa.
Sasa juu nilikuwa rafiki yake tukakaakaa tu muda kidogo kama like 4-5 months hivi.
Nilikuwa nafanya kazi. Bibi yangu hakuwa ilala njaa.
Kaanza kunipigia simu. Oh, siuongee na Ruth turudiane. Ruth akaniambia amepata sponsor.
Oh, so Ruth alipata sponsor.
Ruth alipata sponsor mwenye anamlelea watoto juu a communicate na huyu.
Bas, sasa unaona, sasa unaona hapo sasa, unaona mpaka ukapatia mpaka bibi yangu sponsor.
Okay.
Nilimpea juu ulikataa na yeye.
Ulipatia bibi yangu sponsor na huyo bibi yangu
Wewe ulikosa kumweza.
Na wewe ukarudi kwake.
hakuwa analala njaa. Bibi yangu hakuwa analala njaa.
Na mimi huyu akaniongelesha, alikuja kunisalimia huyu.
Bibi yangu hakuwa analala njaa. Bibi yangu alikuwa anakula, watoto walikuwa wanaenda shule.
Awa huku na walipia school fees.
Lakini wewe ulipatia mpaka bibi yangu mpaka sponsor. Sasa tena umerudi sasa ulipeleka ulilifukuzia bibi ukajileta.
Alipata sponsor. Na kufukuzia bibi na nyinyi ni watu wazima aje?
Ulifukuzia bibi sasa ukaamua kujileta, Alafu sasa unasema tumewahi kuwa na uhusiano na wewe na hatujai kuwa na
Nafukuzaje bibi? Kwani yeye hana akili?
Na ako na mimba.
uhusiano yote.
Kutoka bibi yako aende, umekuwa unakuja kwangu.
Na uko na mimba ati mimba yangu. Mimi hata sijai kuguza.
Babe,
Hujainiguza?
Bibi yangu ndio huyu hapa.
babe, babe.
Tunalala naye kitanda moja, sasa ni miaka inaenda 2 na sijawahi mguza. Bibi yangu sijawahi.
Umesema alienda kwa bibi yako na yeye akajileta.
Sijawahi. Na yeye hapana, yeye venye
Umekubali alijileta. Unamaanisha kwa kwamba kweli ako na mimba yako? Eh?
Basi umesema sijai.
amejileta saa hii. Unaona yeye venye amejileta saa hii.
Hmm?
Hivi venye amejileta. Hivyo ndio venye mimi najaribu kusema.
Hivyo ndio nilijileta kwako.
Hivyo ndio venye mimi najaribu kusema bibi yangu.
Hivyo ndio alijileta.
So yeye amekuja hapa kuharibu hii.
Yeye amekuja hapa kuharibu uhusiano wetu bibi yangu.
Sasa naharibu kwa nini na siolewi? Sitaki kuolewa na wewe.
Hapana, hii mimba sasa
Niko na mzee.
Okay.
ukiweka, hii mimba unataka itunzwe, hii mimba unataka itunzwe na mzee wako ama unataka itunzwe na mzee mgani?
Mimi niko na mzee. Lakini we mwenyewe, wewe ndio mwenyewe, wewe ndio unatunza hii.
Mwenyewe ni nani? Na mimi sijawahi gusa.
Wewe ndio unatunza hii mimba, si huyo.
Sijawahi gusa, mwenyewe anatokea wapi?
Huyo analea wale wake na wewe unalea huyu wako.
Na sasa bwanako akikuja akupate na lea huyo mtoto, atakwambia nini? Utaelezea bwanako mtoto ulimtoa wapi?
Kwani ananiuliza nini?
Si lazima ajue huo mtoto.
Siku hizi ni kujipanga. Tunaelewa vile tuna solve mambo zetu.
Huo ni mtoto wako. Huo ni mtoto wako.
Wewe ulishindwa na wako akaenda.
We
Ukaniacha, ukaacha hapo, ukaachwa hapo peke yako.
mahali ulilala.
Unasema umeabstain.
Mahali ulilala.
Na kumbe unakuja kwangu.
Unaona huko mahali ulilala ndio mahali pabaya.
Hebu elezea mama, uliabstain kwa njia gani?
Mahali ulipata hiyo mimba wewe ndio unajua. Lakini bibi yangu huyu hapa Tumeshinda na yeye. Tumekaa sasa ni mwaka ya pili inaenda.
Sasa umekaa na yeye miaka 4 ya pili, hamlali pamoja, hujamuguza, mnangoja kufanya harusi.
Hatujawahi lala pamoja. Na tunalala kitanda moja. Tunangoja tufanye harusi.
Na yeye anatuambia yeye ndiye amegharamia kila kitu. Si ni kweli mama?
Mimi ndio nimegharamia kila kitu.
Ni kweli. Na mimi nimejaribu
Yeah.
Ndio mimi ni mama mwenye ameheshimika, ndio nilikuwa kiongozi pale kanisa.
kwa uwezo wangu, marafiki zangu lazima watakuja.
Kweli.
Eh? Lazima nifanye harusi. Eh? Nisipofanya harusi pale sijakamilika.
Kweli.
Eh. Na pale kwa ile kanisa yetu isipokuwa na mwanaume pale, eh? Huwezi advice wa mama pale.
Marafiki zangu mimi
Eh? Lazima niweze wa mama wenzangu nikiwa na nini?
Ukiwa na mwanaume wako
Rebecca,
Nimesimama katika ndoa.
umefanya harusi.
Eh, nimesimama kwa ndoa.
Okay?
Sasa
niko na marafiki wakubwa wakubwa, wale si ati utasimamia peke yao, pia wataleta zawadi. Niko na marafiki zangu wakubwa sana.
na mbona sijawaona wakikuja kushuhudia?
Watakuja, nishawaambia, wanajua tu, wanangoja siku.
Huyu ni muongo tu. Huyu ni muongo tu, hakuna kitu ingine anajua.
Wanangoja siku ikifika utawaona. Na watakuja.
Hapana, sijawaona.
Na sasa wewe bibi yangu ulinipenda venye niko, so ulinipenda venye niko.
Siwezi sema kitu yenye sijaona.
Na ukaamua hapana, na ukaamua tukae kama bibi na bwana.
Lakini usinidanganye mambo ya marafiki. Nilikubali bwana, lakini wewe nakuona ni kama umekuwa muongo.
Na sasa saa hii kama sina na wewe uko
Wewe ni muongo.
Ana take advantage.
nayo bibi yangu, kama sina na wewe uko nayo saa hii.
You are taking advantage of
Hata
Hapana, mimi
mom kwa sababu ya ako na pesa zake anakufanyia kila kitu.
hapana, mimi nampenda sana. Nampenda sana na roho yangu.
Unapenda mtu?
Hiyo ni uongo.
Unapenda mtu na unaenda nje.
Hapana, huyu hiyo maneno Mari ametoka nayo mimi sijui.
Unapenda aje? Hiyo ni kupenda gani?
Mimi
Unapenda mtu unamdanganya una abstain na kumbe unaenda nje.
Kama saa hizi unanidanganya, ati uko na marafiki zako wakubwa wakubwa watakuja kwa hii harusi, watasimamia,
Mrembo, mtu anaweza amka tu asubuhi tu hivi aamke kusema nimepata mimba ya huyu.
kusema
watatoka wakiwa marafiki.
Aje.
ukweli bibi yangu Rebecca, umekuwa mara mingi unashughulika na mambo ya kanisa. Na hii kushughulika yako na mambo ya kanisa, mimi pia nikienda huku nimekuambia napatana na majaribu. Na majaribu hata kama majaribu imekuanga
Na majaribu ndio hii. Eh?
Majaribu ndio hii hapa.
hivyo, hata kama majaribu imekuanga, nimejaribu kuwa loyal.
Majaribu iko hapa.
Nimekuanga loyal. Nimekuwa loyal siku zote mama. Mimi mambo ya kupatia mtu mimba sijawahi patia mtu mimba.
So kwa nini huyo ameleta kesi?
Nimeleta kesi.
Ule mtu ule nilipatia mimba ni ule bibi yangu ule alitoroka.
Na
Huyo ndio nilipatia mimba. Huyu mwingine hata kama majaribu inakuanga, najaribungi sana ni hiyo majaribu isinipate, lakini hata ikinigusa nikitoroka hivi kidogo unasikia ndio hiyo mimba. Na niliko natoroka.
Lakini majaribu imekupata.
Majaribu inanipata, najaribu kutoroka mpaka majaribu mami nakataa.
Majaribu ikikupata si unaongea na mke wako mna renegotiate terms.
Sasa mke wangu nikirudi ako kwa kanisa, ako chama ya kanisa.
Okay. Uh-huh.
Bibi yangu amekuwa very busy kwa kanisa. So mostly amekuwa kwa kanisa mpaka hata sasa ukirudi hivi unapata tu. Unaboeka kwa nyumba unaona wacha niende tena nikatembelee hii majaribu kidogo tuone kama tunaweza jaribiana. Lakini Mungu
Okay.
Ndio hii majaribu.
Okay.
Umeona? Umeona hiyo majaribu ametembea na kupata na hiyo majaribu. Eh? Sasa kitoka na kiona nimekaa kwa kanisa, niko kwa chama ya kanisa, yani toka nenda kutafuta kutengenelea majaribu
majaribu yake.
Sasa wewe umekuwa mama kanisa.
yake. Sasa wewe ndio umekuwa majaribu.
Wewe badala ya kuwa bibi yangu, badala ya kutaka kuwa kama bibi yangu umekuwa sana kwa kanisa.
Mimi ndio majaribu.
Sasa sijui ni kanisa utaoa ama ni mimi utakuwa nayo.
Hey, wanaume viruka njia.
Okay.
Kama utaamua ukae na Samson, kama utaamua ukae na Samson ama utaamua ukae na kanisa bibi yangu, wewe unaona namna gani?
Amesharuka, amesharuka. Sasa utaki nikuwe kiongozi wa kanisa?
Hapana, kwa saa hii jaribu kunipatia hata time yangu nikikuja kwa nyumba angalau pia mimi ndio nisiende nikuwe huko nje mambo ikuje ikue mingi nipatikane niko kwa
So in short unataka aje? Unataka muanze kuwa na tendo la ndoa?
In short, tunaweza tumia vitu mingi kuizuie mimba kabla hiyo siku ifike. Angalau hii ni mwili. Bibi yangu nilikuwa nimezoea kukaa na bibi yangu tumezaa na sikuwa nimezoea kukaa hivyo. Mimi si mtoto wa shule, mimi ni mtu mkubwa.
Anasema ameabstain.
Sasa umekubali, sasa umeshakubali kuwa ya kwamba hii ni yako.
Na feeling siko. Nimekubali lakini mimba hakuna. Niko very loyal.
Umekubali nini?
Yani nimekubali
Umekubali nini?
Umekubali nini?
majaribu ilikuwa inanijaribu lakini nilijaribu kuepuka mbaya sana.
Ngoja kwanza. Hebu niambie umekubali nini?
Amekubali, eh? Mili ako na mimba yake.
Majaribu hapana.
Ukisikia kisema mimi nimeishi kanisa, nimefanya nini?
Hapana mami nakupenda,
Ambapo ni kitu ambacho Milly anasema ni ukweli.
nakupenda sana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Haiwezi fikia hapo.
Hebu nyamaza Samson. I want you to tell me what you are accepting. What are you accepting?
Mimi nimeaccept tu. Nilikuwa nimekutana na yeye tukakuwa tunaongea tu.
Kuongea tu.
Kuongea na kunywa soda, tunakunywa soda alafu that's the end, tusalamiana alafu shughuli imeisha. Hakujai kuwa na mambo mengine zaidi ya hapo.
Tunakutana wapi?
Okay.
Saa zingine tunakutana kwa mapenzi hayajaifanyika.
Haujawahi kuwa na mapenzi na yeye. So unapatananga na yeye, unamsalimia, mna chat, mnakunywa soda.
Namsalamia, tunaongea, tunakunywa soda.
Alafu kila mtu anaenda shughuli zake.
Alafu kila mtu anaenda njia yake.
Okay.
Hivyo ndio venye imekuwa.
Hey,
Ni soda
Okay.
wanaume.
aina gani?
Ile soda nakunywanga ni soda tu kama hizi za kawaida, Novida, unaweza kunywa mpaka Coca-Cola, Sprite.
Eh.
Ile soda ile kama yeye anapenda Fanta Passion.
Okay.
Unasikia hadi anajua chenye napenda.
Na mimi napenda Coke. Sasa yani tunaonananga, yani tunaonananga ile masaa unakuanga ile masaa unakuanga kwa kanisa.
Unaelewa, najua chenye napenda. Sasa mimi ndio majaribu yako. Ulikuwa umesema unijui.
Uh-huh.
Ile masaa unakuanga kanisa sasa nakuanga ni tunapatana
Unapatana na Mili, mnakunywa Fanta Passion na Novida.
mara moja moja.
Okay.
Sio kila siku.
Lakini sijui wewe ni muongo, hujai niambia kama kuna nani, kuna Rebecca mahali.
Sasa buni.
So wewe
Hujai niambia kuna mwanamke mwingine mahali.
Hiyo ilikuwa inakuja tu by surprise na hiyo iko uambiwe.
akikuja kwako mkipika, mkifanya whatever, ngoja kwanza, according to you, ajai kukwambia ati ali move on na maisha yake?
Hajai niambia kama ako na bibi mahali. Mi najuanga ako peke yake tu.
Okay.
Na juu mi sinanga hiyo time ya kwenda kwake, mostly yeye ananipigia akitoka job anakuja kwangu.
Okay. Na juu mzee wako, ngoja, juu mzee wako hayuko, then he can come to your house.
Juu mi nimeweka biashara. Anakuja kwangu juu mzee wangu.
Yenye mwanaume mwingine anashughulikia kila kitu.
Kumaanisha
Lakini yeye ananunua chakula, anisaidia kulipa rent, bwanangu akituma hiyo yake naweka kwa mfuko.
Okay. Okay.
nini pesa yangu,
Siku hizi tunaishi kwa ujanja.
I hope your husband is going to see this.
pesa yangu,
I hope your husband is going to see
pesa
Hakuna
this wherever he
yangu,
shida, wacha aone.
is.
Hakuna shida, wacha aone.
pesa yangu sijawahi kupatia upeleke ukalishe watoto kwa nyumba. Mimi tunamalizananga hapo kwa bar.
Unanipeanga pesa, unanibaianga manguo, tunanunua chakula na wewe.
Tunamalizananga hapo kwa bar. Unaona hapo kwa bar? Tunamalizananga hapo kwa bar. Unakunywa soda yako, mimi nakunywa soda yangu, alafu nakupigia kwa heri, tunapigana kwa heri, tunawachana.
Kwa baa mi hata singiangi kwa baa kitu ya kwanza, wacha uongo.
Lakini mambo ya mimba mimi hapo siko.
Singiangi kwa baa kitu ya kwanza.
Mimi huyu ndio bibi yangu ule mtarajiwa.
Lakini amekubali anakunywanga soda.
Na tunaongeanga.
Anakubali, wanapatananga, wanaongea na wanakunywa soda.
Si na wanakunywanga soda.
Na majaribu inapatikana.
Eh? Na majaribu inapatikana.
Na majaribu tunaepuka, majaribu tunaepukanga siku zote.
Unaepuka na nani?
Hapo ndo mali sasa, hapo sasa ndo mali kwa nataka nikuletee ukweli. Hapo kwa majaribu ndo natokanga. Mpaka saa zingine anajaribu hata ajaribu kuniguza hivi, aone kama ndakubali, namwambia hapana, niko na
Nitakuwaje?
kwa saa hii navumilia.
Itakuwaje? Mtu mnunulia soda akunywe, eh? Na sikufanyie unataka, akufanyie je unataka.
Sasa soda tu.
Na anaweza kuja kwangu
Eh?
Soda tu.
kukunywa soda peke yake, na umesema bibi yako anakaanga kwa kanisa sana.
Anaweza kuja kwenye soda peke yake. Eh? Sana.
Sasa si umejua nini, umejua tukiwa kwa restaurant, umejua saa zingine ile ngoma inakuja. Ile ngoma ile ya Kijaluo umejua ikikuja inaimba mzuri, sasa inakuwa tu lazima watu wakatike. Katika hiyo harakati watu wakikatika, sasa umejua unaguzaguza pia vitu ukikatika. Hapana, hapana, mama unajua
Wakikatika, wakiguzana, eh? Hapo ndio nini?
Majaribu.
Majaribu inakuja.
unajua kanisa siendangi, lakini nikio
Na hiyo saa soda wakifanya nini?
Wakikunywa.
Nakunywa.
Wakikunywa.
mama unajua kanisa siendangi.
Eh?
Na huyu ni mtu ambaye una trust.
Imagine naaminingi bebu wangu vibaya.
Hata pia mimi nakupenda hivyo, nakuamini.
Hata nakuambia mape niko hapa ni shock ni kama itanikula juu sababu ya kuwa ya kwamba mimi kusema tu kweli mumpenda na mimi hujiona zaidi.
So wewe umekuwa ukimfanyia kila kitu.
Wanga namfanyia kile kitu, ile kitu tafanya aende akasumbuka kule nje, niko naye ndio hii hapa bebu. Eh?
Okay.
Iwe kile kitu mumfanyia nikijua vizuri tunangoja tu fast. Wanga wanasema kweli katika zile 40 days Yesu alifast, eh? Lazima majaribu ikue. Sasa ndio naona ni majaribu mimi nimeletewa.
So wewe umekuwa ukifast kwa sababu ya hii ndoa yako.
Nikitaka lazima hii ndoa yangu ningoje vizuri, nikienda kwa harusi yangu nikuwe niko sawa.
Kweli, kweli.
Eh? Lakini bebu yangu amedisappoint.
Bibi yangu mimi
Ameniambia kwa ya kwamba majaribu iko.
Rebecca,
Eh?
Lakini yeye anasema anaepuka hiyo majaribu.
Rebecca, nimekuwa naepuka hii majaribu.
Ataepukaje majaribu yeye mwenyewe kumbe alishakubali kiwa kwamba alikuwa na kwenda ukanunua soda wanakunywa na yeye.
Na wanaongea.
Eh? Na wanaongea.
Wanaongea.
Na baada ya maongezi na wewe mwenyewe hauko pale, eh? Utajua ilikuwa maongezi namba ngapi ilikuwa inaongelewa na mwanaume, eh?
Na maongezi gani ya mwanamke na mwanaume?
Aki mama, acha nikwambie.
Sasa niulize, wewe huwezi ukafanya uende ukatike na mke wako, uende ukakatike na ukanunulie your partner soda, unaenda kununulia wanawake wengine kwa nini?
Kwa nini?
Na unajua mko kwa katika celibacy journey together.
Mke wangu mimi sikujua itafikia hapo.
Haukujua utakuja kukua accused.
Sikujua siku moja inaweza fikia hapa. Na mimi ninajua bibi yangu namheshimu sana, ni mama wa kanisa.
Yes.
Akisikia hata mambo ya baa, hii mambo ya baa naendanga kama ajui. Na ndio maana tunakunywanga soda kwa sababu mimi sikunywangi.
Oh, okay.
Hata nikienda tu kwa baa, labda nivute sigara na nikunywe soda na mambo iishi.
Ndio ukirudi nyumbani hatasikia chochote.
Nikirudi nyumbani mambo iko sawa, nakula ka PK hivi angalau mambo asijue nimetoka wapi, ajue nimetoka kuona mpira, nimekuwa na fun na watu wangu, lakini si ati kwa ubaya.
Okay.
Na mbona bebu uniambiangi unavuta sigara?
Bibi yangu waki, acha nikwambie, hii tu ni mara moja moja senye niko influenced.
Senye mambo naona iendi kwa kichwa kidogo, eh?
Hapa inahakikisha kuna kuhakikisha babe, kusema kweli yangu nimekuwekea peupe kukuonyesha kwa ya kwamba kuko hivi na hivi na hivi, lakini yako unanificha juu. Kitu ya kwanza wakati tulikutana ungeniambia kwa ya kwamba babe, kae kujua mimi navuta sigara, ninakunywa pombe na ninafanya hivi, ninavuta yote niambie, eh?
Bibi yangu hujakuwa na time.
Na hapo ningeweka Mwenyezi Mungu nikisema, nikiombea Mwenyezi Mungu nikisema Mungu, oh, naomba nitolee mzee wangu kwa vitu fulani, eh?
Kweli. Amen. Amen.
Mungu afanye nini? Angekutoa ndani. Mbona usiniwekee hapo peupe nijue? Unaniambia unaenda kwa bako uende kunywa nini? Unavuta sigara.
Anafanya mambo gizani.
Gizani.
Bibi
Eh?
yangu mimi umenijua.
Mbona umeniacha nilikuwa gizani?
Bibi yangu kwanzia unipate umejua ya kwamba ulinipata kama siendangi kanisa. Na mimi nilikuwa ulinipenda nikiwa uko nje. So siku moja hata nilikuwa nimepanga tukishafanya hii harusi yetu nitakuja niokoke, nikuwe mimi nitakuwa naenda naye kanisa, utakuwa mama kanisa, mimi nitakuwa baba kanisa. Kwa hivyo tutasaidiana kimari. Lakini hii mambo hii inaletwa sasa, sasa tunaenda senye imebaki tu kidogo tu Disemba tu harusi ifanyike. Hii ni mambo ya shetani.
Nataka kuuliza swali Mama Rebecca.
Na usiamini shetani. Ile kitu shetani inasema, shetani inaweza ongelea ndani ya Millicent. Na Millicent akuja iexpose, lakini shetani ndio iko ndani ya hata yeye labda ajui nini anasema. Mimi hapa kuko na mimba yoyote. Mimi ilikuwa tu ni tunasalamiana, tunakatika, tunakunywa soda, mambo inaisha.
So shetani ambayo iko ndani yake ikemewe.
Hii shetani ndio inafaa ishindwe katika jina la Yesu.
Okay.
Amen.
Haiwezi kemewaje sababu ya kuambia chini nikwambia babe. Huku niambie ukweli ni, eh? 1 plus 1 ni 2, uliniambia 1 plus 1 ni uliniambia 1 plus 1 ni 2 na kumbe unaniambia 1 plus 1 ni 11, eh?
Mimi sikukuwa
Ungeniambia ukweli wa maneno zako.
bibi yangu, mimi nakwambia ukweli.
Umenificha siri kubwa.
Siwezi kudanganya. Mimi nakwambia huyu hii ni forgery.
Umenificha siri kubwa.
Unasikia kile kinaitwanga forgery? Hii ile uhusiano ile anataka. Yeye alisikia tunafanya harusi. Akaona watu wasifanye harusi na amani, amekuja kuharibu hiyo amani. Sasa unaona kama unaweza angalia tu vizuri, we ni mama Mkristo, unajua kuangalia hizi vitu. Hebu jaribu kuangalia vizuri. Hata hii mimba hata hatujui kama hii mimba kama inaweza angaliwa saa hii, angaliwe kama ni yangu ukweli, utapata si yangu.
Mzee wangu nimekataa. Mzee wangu nimekataa.
Sasa haki mimi nimekuambia ukweli.
Eh?
Ukweli yangu mimi nimesema.
Ikifika mahali kama inaweza kutoa pesa yangu na kununulia mwingine soda, eh?
Hapana, hapana bibi yangu.
Na ni pesa zako zinatumika.
Na ni pesa zangu ndio zinatumika, eh?
Bibi yangu hapana.
Eh? Yangu nakupatia ukichukua kumbe unachukua ukienda kulipia mwingine nayo rent, kidhania acha nipatie mzee wangu nini? Furaha. Kumbe si furaha nakupatia babe, ni kwenda kwa mwingine, eh? Babe, acha nifikirie kwanza.
Hapana, hapana bibi yangu.
Naona kama imeisha na mimi na wewe.
Bibi yangu mimi haiwezi isha. Wewe unaona?
Wewe achwa.
Naona imeisha na mwingine.
Wewe unaona wewe?
Achwa,
Juu huyu ni mtu
Unaona hii mambo unaleta?
hakuna ndoa.
atakuaibisha.
Nimeona imeisha mimi na wewe.
Unaona hii mambo unaleta wewe? Mimi
Nimekataa.
Kuharibia watu maisha hapa.
nakwambia hii mambo unaleta.
Babe, nimekataa, mimi na wewe
Una
Hapana,
imeisha.
wakati ulijua huyu ni mama kanisa, mbona huku achana na mimi uende kwake?
huyu ameleta kisirani.
Mbona huku niambia?
Huyu ameleta kisirani. Wewe tuliwahi fanya ngono siku gani mimi na wewe?
Siku mingi. Siku mingi tangu bibi yako aende.
Hadi siku mingi. Kwani kukatika siku hizi imekuwa ngono?
Siku mingi tangu bibi yako aende. Nini?
Siku hizi watu katika hivi kwa klabu imekuwa ngono siku hizi.
Tunaendanga kwa nyumba, si kwa klabu. Hakuna vile nitaamka tu asubuhi niseme, ni kama kutembea kwa barabara niseme huyu mwanamke ameninyang'anya, mwanaume ameninyang'anya na hajaninyang'anya.
Ya. Kwa nyumba gani hiyo? Nyumba gani? Mimi hata najua hata hiyo mlango ya nyumba yako inakaa kala gani?
Sio ni wazimu.
Hata mlango ya nyumba
Siwezi amka niseme wewe umeniweka mimba na hujaniweka aje.
hapana. Unaweza sema hizi ndio hizi kesi zina
Wakati Rebecca ulijuana na Rebecca, ungeamua kwenda kanisa na uache mambo ya watu wa bibi yako
Kweli.
mrembo wetu, unajua huko chini kwetu hizi kesi zinakuanga.
wote, urafiki yote uachane nayo. Lakini hukuwa ready kukua na Rebecca.
Sisi kesi unasikianga, si unasikianga kesi kama hizi.
Na mimi pia ulijua pia ni mbaya.
Mtu ameekeleana, eh?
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 Ulijua vizuri, eh? Huyu alikuwa bwana ya Ruth. Eh? Ni kwa nini urudi kwa bwana ya Ruth?
Si Ruth alienda na akapata mwingine.
Na kama alipata mwingine, mbona urudi kwake? Ulijua tu vizuri wembe ni ule ule. Eh? Kwa nini ulirudia?
Sikuwa nataka ndoa mimi, ni urafiki.
Kwa nini angeambia bwana yake?
Sikuwa nataka ndoa.
Kwa nini angeambia bwana yake atoke huko mali yuko akuje, kwa sababu pia yeye anasikia kama anataka.
Yaani
Angeambia pia bwana yake atoke huko.
Bwanangu anatafuta. Wewe mbona hukuambia bibi yako akuje ukakuja mahali niko?
Eh? Bibi yangu wewe ndio ulimtorokesha.
Na huyu pia ako, mbona hukuenda kwake umuelezee mambo zake vizuri?
Ule bibi yangu ulimtorokesha. Hapana, huyu ile agreement tumeweka na yeye, that's personal.
Wewe ndio mkora.
Ile agreement tumeweka na bibi yangu it's personal.
Unaona hata kama mimi ni mkora, wewe ndio mkora ule mkubwa.
Hapana, hiyo ni uongo.
Umeniongoza kwa ukora.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni Rebecca wangu, usisikie hivyo.
Wewe ndio mkora ule mkubwa. Huwezi niambia ameoa bibi wa kanisa na badala ya aende aongee na yeye amwambie mambo yake inamsumbua, mwili yake inamsumbua.
Eh? Rebecca waje? Hapana, sikia huyu. Wewe anakudanganya.
Anaenda mahali bibi yake alitoka, Marafiki za bibi, si unafaa kukata hiyo uhusiano yote kama unajua uliamua kuacha bibi, kata mpaka marafiki zake wote.
Kwingine. Aha.
Juu ni kitu moja.
Na kwa nini rafiki yake ananifuata?
Lakini alirudi kwangu.
Kwa nini nilirudi kwako kama wewe ndio ulirudi kwangu?
Badala aelezee huyu shida zake. Na mimi sikuwa najua huyu wako, ningejua singekuwa hapo. Hiyo story ingekuwa imeshaisha.
Okay.
Lakini we ndio mbaya, badala uniambie huyu wako, mimi nijitoe, we unakuja kwangu kila wakati.
Lakini hiyo ni uongo. Hiyo kusema ukweli Milly, hapo ndio umeniwekelea.
Siwezi kuwekelea.
Hapo ndio kusema ukweli unataka kuniharibia ndoa yangu. Sasa hii ndoa yangu unataka kuniharibia.
Hapana, siwezi haribu ndoa juu niko na yangu.
Juu umepata mtu mzuri mwenye anakusimamisha kwa Kristo.
Juu nimepata mtu mzuri mama kanisa mwenye hawezi nipeleka mahali tulikuwa tunaendanga.
Kama ulipata mama kanisa, mbona usiongee na ukweli?
Ndio mama kanisa nikuvumilia.
Si kanisa unaendanga na ukweli.
Hiyo miaka 2 nimejaribu sana.
Lakini according to yeye imekuwa ni miaka 3 nyinyi mkifula round. That means hakuna abstinence wewe ulikuwa unafanya.
Hakuna ku abstain.
Umekuwa
Mimi
Mbona unadanganya?
ukidanganya hapa mama assembly.
tumekuwa tu imekuwa tu katika.
Kukatika tu, kudance tu.
Kwa nini udanganye mama assembly?
Katika tu. Hakujai kuwa na kitu kingine.
Muongeleshe ukweli. Mwambie ukweli eh.
Milly, hebu nikuulize, ati ni miaka ngapi?
3.
Miaka 3.
Eh.
Na mimi nakaa naye miaka 2. Eh?
Hapana.
Si unaona ako na uongo?
Hapana.
Which means wewe ndio umenitangulia, mimi niko nyuma yako.
Eh.
Hapana.
Na sijui kama uko na wewe hujui kama niko.
Mbona hukuniambia uko na Milly?
Hapana, mrembo wangu. Mrembo wangu, wachana huyu.
Mkora ni nani?
Mbona hukuniambia uko na Milly?
Mrembo wangu, hiyo sasa, si unaona sasa ameongezea mpaka miaka.
Eh?
Hii sasa ni mambo yake.
Miaka ni 3.
Hii sasa ni mambo ile si hatujui. Na hata mimi mwenyewe sijui. Unaona sasa ameongezea miaka. Hiyo ni yeye.
Hii ni kama kitu kama mlianza kama bado uko na bibi yako.
Hiyo ni yeye. Hiyo ni yeye ameweka.
Kweli, kweli, kweli.
Hapana.
Hawa ni watu wabaya hawa.
Hiyo tabia yako kama ulianza
Hapana, hapana.
Sasa kama bibi yake alikuwa rafiki
bibi yake yako.
Hapana.
Wewe unasema hivyo kwa sababu unajua Ruth anaweza watch hii video na ajue wewe ndio ulifanya ndoa yake
yangu, hakuna kitu alikuwa anafanya.
Wewe,
ivunjike.
Hata akiwatch awatch tu, hata yeye ako na mtu.
wewe.
Ako na mtu lakini anajua uko na ex-husband wake.
Si aliacha?
Does she know?
Ajui kama ako.
Does she know huyu ex-husband wake mwenye asaidii watoto wao anasaidia kwako?
Si unaona sasa?
Ajui.
Sasa si unaona wewe ni mbaya?
Unaona sasa?
What kind of a friend are you?
Huyu ndo sasa anaharibu, anaharibu.
Mimi ni rafiki. Ukiacha mahali umeachia wengine.
Mahali popote ameingia panabomoka.
Juu hata kama si mimi mwingine angeingia tu bado.
Akiingia hapa pamebomoka. Akiingia huku panabomoka.
Juu hata kwenye yako anaweza kuja bado aclaim kwake kama Rebecca ako tu bado.
Unaona amejaribu kuingilia yetu. Anabomoa.
Sasa mzee wewe, tumefind out kumbe wewe uko na mama assembly hapa, yeye ni mtu wa kanisa lakini unafanya mambo za gizani
Zani.
Hapana.
ukijificha. Na sasa mam, ni vizuri umekuja hapa kwa sababu utapata ukweli wote.
Mimi.
Angels, we are coming back right now. Muniambie what we are thinking. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.